Kwa unapofanya jambo hili lazima uangalie masalih na mafasi, hata kama nafsi yako yampenda. Naomba mnielewe, maana kuna mwanamke unapomuoa kuna mambo anayafanya anauchota moyo wako. Kina Abu Hayyaj, kina Abu Ahmad hawajui haya mambo. Sema mimi akizingua namwacha. Bana, nikupeni habari moja ndogo tu. Allah rehemu na msema dhambi yake Sheikh Shamim, nafikiri maarufu Sheikh Shamim, alihukumu ndoa ya watu wawili, kesi. Mwanamume analia mbele ya mwanamke, machozi yanamwaga, hata kutoa talaka. Mwanamke anasema talaka yangu naitaka. Huyu mwanamume ilikuwa tabia yake, anaoa miezi mitatu anaacha, anaoa miezi mitatu anaacha, anaoa miezi mitatu anaacha. Huyu mwanamke sasa yeye mwenyewe ndo akajipeleka kwa ajili ya kumwadabisha. Kwa hiyo bwana mkubwa alipomuona akamuoa. Mwanzo wa mwezi wa ndoa yao akampa kile anachokitaka kupewa mwanamume, kwa maana akauteka moyo wake. Kwa mwanamke ana tabia hiyo, kuna mambo atayafanya atauteka moyo, akasema hapa sitoboi, hata waraka nitaandika. Ndivyo alivyofanyiwa huyu bwana. Kisha ndani ya miezi miwili mwanamke anamwambia nataka talaka yangu. Sababu nini? Sina sababu, nataka talaka yangu. Huyu mwanamume kazunguka mji mzima kutaka slahi ya ndoa yake, kwa namna aliyofanyiwa na huyu mwanamke alivyochotwa kwa Sheikh Shamim mbele analia machozi kwamba ndoa hii isivunjike. Shekhe anamwambia shekhe, zungumza, toa nasaha, baada ya nasaha anipe talaka yangu. Sababu gani? Sina, nimeamua tu. Baadaye alipokesha achwa akasema ni jitihada kwa tabia yake, hakufanya sawa, lakini ndio wanawake. Nakusudia nini? Mwanamke anakuchota, lakini pamoja na kukuchota, ikibidi sasa kwamba tukiwa katika ndoa tutapelekea mafasi, ndoa hiyo kuvunjika ni aula kuliko kubakia kwake. Unanifahamu? Kwa utaangalia isiwe halali kapelekea haramu.